Utanipa experience, najua utakuwa umeshawahi kuona mchezaji anawaka sana kwenye tamasha la Simba Day, lakini pale ligi inapoanza au michuano ya kimataifa mara nyingi tunaona kama ile kasi waliokuwa nayo kwenye tamasha inakuwa changamoto. Hii inakuwa inatokana na nini hasa? Na baadhi ya hao wachezaji unaweza kutupitisha pia tu ili tuweze kuwafahamu na tukaangalie leo pia nani ambaye atawaka zaidi, tuangalie siku za mbele zinazokuja.
Ah, kwamba future yake itakuwaje? Yeah, zimekuwa ni notion ambazo mashabiki wamekuwa wakiishi nazo kwamba mchezaji unapofanya vizuri kwenye Simba Day, basi maisha yako yanaweza kuwa mafupi sana ndani ya klabu ya Simba.
Na hata sio mafupi, yanakuwa magumu kwanza ukiwa.
Lakini ni uhalisia kwa baadhi ya performance ambao kuna baadhi ya wachezaji wameionyesha.
Magumu ya. Yes, tutakumbuka msimu, yeah,
Of course inakuwa hivyo kwa maana kwamba ukiachana na msimu ulioisha, kabla au msimu alikuja Andre Somba Onana kutoka ligi ya Rwanda.
yeah, yes. Ile ilikuwa na Power
Winga hatari mno.
Winga
Dynamo.
Na alipewa jina gani?
ya
Kuna jina alipewa.
Ah, sikumbuki.
Nikimsikia Baraka Mpenja the way akiwa kuna jina alimpa, ngoja ni
Somba Somba.
Somba Somba
Somba Somba.
Somba
alikuja hapa akaonyesha performance ambayo ilikuwa ni kubwa sana.
kwenye Simba Day.
Yeah, kwa hiyo watu wengi wakawa wanasubiria ni nini ambacho atakifanya kwenye ligi.
Atakionyesha.
Kwenye, yes, kwenye ligi.
Kwenye ligi tuliona performance yake, of course haikuwa kama watu walivyotegemea, lakini pia alivyokuja Mavambo, wengi walitabiri kwamba hata sajili yake ikiwa inafanyika, watu walimtabiria makubwa, kwa maana ya kwamba ataenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye kikosi cha
Yeah. Mavambo, yes. Yeah.
Lakini Dibora mbona kama alisumbua sumbua?
Simba. Lakini pia kwenye kikosi unaikumbuka mechi
Unakumbuka pia ile 2022 alivyokuja Nelson Okwa pia
ya
Okwa.
aliwasha sana kwenye Simba Day, lakini baadaye maisha yake yakawa magumu ndani ya Simba
Siku za mbele maisha yakawa magumu.
maisha yanakuwa magumu.
Sports. Kwa hiyo
Kwa hiyo imekuwa ni tendency, na aliyekuja kuthibitisha hilo ni Mavambo, kwa maana kwamba walikuja
Ila Mavambo hivi performance yake ilikuwa ya kawaida sana. Mbona kama
imekuwa sasa ni misimu mitatu mfululizo, si ndio?
ukilinganisha ya misimu mitatu mfululizo, ukilinganisha kile kiwango ambacho alionyesha kwenye Simba Day na kiwango ambacho amekuja kuonyesha
Wanaong'aa kwenye Simba Day wanakuwa flop.
Alichokuja kuonyesha sasa hivi.
kwenye ligi, inakuwa ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Ukimzungumzia Mavambo, kipindi anaanza ligi alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi sana kwenye kikosi cha Fadlu. Tukirejea kwamba Ngoma alikalia mbao ndefu sana kwa Mavambo, lakini baadaye mambo yalienda kabadilika.
Yeah.
Nadhani ni zile sifa ambazo wachezaji wanakuwa wanapatiwa ndo zinasababisha kubweteka na kupoteza.